Miili ya watu watatu kati ya watano waliofariki baada ya kuangukiwa na daraja na kusombwa na maji jijini Mbeya imeagwa katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, ambapo mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amekabidhi kiasi cha shilingi 640,000 kama ubani kwa kila familia ya ndugu wa marehemu hao. Akikabidhi fedha hizo, Chalamila ametoa rai kwa wananchi wanaokaa mabondeni kuanza kuhama kipindi hiki cha mvua ili kuepukana na maafa yanayoweza kuepukika.
Muda huu tumepewa ripoti waliopata majanga haya wapo 8, na juzi mwili ulipatikana mmoja, lakini kwa jitihada za jana ikapatikana 7. Na alipokuwepo huyu mama, bahati nzuri wenzetu waliona mkono, lakini alikuwa ameshafukiwa na maudongo. Ikabidi nitume greda jana hiyo hiyo likaendelee kufukua zaidi kwa hapo hapo. Lakini pamoja na hayo, tumeangalia lile daraja na tukaliona vizuri kwa macho ya kawaida, tukaona inawezekana hakukuwa kuna utaalamu mzuri wakati wa ujenzi. Lakini hata kama tutamkamata injinia, bado hatuwezi kuwafufua ndugu zetu waliokwisha tangulia mbele za haki. Lakini ile itatupa fundisho tunapotengeneza miradi yetu mingine. Na jana hiyo hiyo tumekamata mhandisi, tumekamata aliyejenga, ili atusaidie kutupatia maelezo vizuri. Ilikuwaje daraja ambalo halijamaliza hata miaka 3 leo lititie katika mazingira ya kawaida sana? Kwa hiyo jeshi la polisi litaendelea kumshikilia mpaka atakapotupatia data za kutosha, na ikiwezekana watuambie vizuri wanalijengaje.
Naye mkuu wa wilaya ya Mbeya Paul Ntinika pamoja na mkurugenzi wa jiji la Mbeya wakapata fursa ya kuongea na ndugu hao juu ya serikali kuungana nao katika msiba huo.
Kama ambavyo nilikuwa nimekwisha sema, kuna mkono wa serikali rambirambi ambao ataukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo tumesema 500,000 kwa kila marehemu, lakini tumetoa mchele kidogo kama kilo 50 na maharage kama kilo 20 kwa kila marehemu, lakini vyote tumeviweka kwenye kesh. Lakini pia kwenye ile 500,000 tumeshatoa gharama za kuhifadhi miili ya wapendwa wetu.
Wakati huo huo, mawasiliano ya kata ya Mwakibete na Tembela yamekatika kwa muda. Kutoka hapa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.